Tabora, karibu Toronto.
Kazi ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa shule za sekondari, fedha kutoka serikali kuu kupitia mfuko wa SEQUIP, sasa ni zamu ya wilaya ya Kaliua, ambapo bila kujali hali ya barabara, iwe maji, matope, gari, hata pikipiki, ni lazima tufike pale fedha ya serikali ilipowekezwa kwa manufaa ya wananchi wake. Na hapa tunafika shule ya sekondari Mwande, ambapo kupitia mfuko huu imepokea kiasi cha shilingi milioni 603,952,000 kupitia shule ya sekondari Mkindo, lakini hali ya ukamilishaji wa majengo haya bado hairidhishi machoni pa mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Batilda Salha Buriani.
Kazi ilianza mwezi wa 8, leo tuko mwezi gani? Wenzenu wote wilaya zingine zote wamekamilisha shule zao. Hizi shule ya SEQUIP Sikonge wamekamilisha, wako katika mazingira magumu kushinda nyinyi. Na hali kwa nini mchague kwanza chaguo la eneo? Eneo msitafute ushabiki. Hata kama mheshimiwa diwani anatoa eneo, ni lazima mtaalam, injinia mje mkague eneo linafaa. Sasa mvua zikija mbili tatu hapa kuna shule, msingi wote utaisha. Hao watoto watasomaje katika mazingira magumu kama haya?
Pamoja na uzuri wa majengo haya, tatizo kubwa linaloibuka mahali hapa ni kile kinachotajwa kuwa ni uchaguzi mbaya wa eneo la ujenzi wa shule hii, ambapo lipo kwenye mteremko mkali pamoja na udogo wa kiwanja ambapo ni chini ya ekari 7 kinyume na maelekezo ya wizara. Jambo hili kwa muda mfupi likabadilisha hali ya hewa ya mahali hapa kutokana na mkanganyiko wa taarifa sahihi kuhusu ukubwa wa eneo hili, ambapo taarifa iliyosomwa inaeleza kuwa lina ukubwa wa ekari zaidi ya 7, huku hali halisi ikiwa ndivyo sivyo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Sasa hivi iliyopo ina eka ngapi?
Taarifa tuliyopokea ni 12, lakini kwa jiografia inavyoonekana hapa 12, tukisema tuweke hata viwanja vya michezo kwa sababu inaisha hapa.
Ndio nauliza ni eka ngapi hapa ipo? Wewe si umesema kwenye taarifa yako kwamba ni eneo dogo, hata viwanja vya mpira haviwezi kuwepo.
Ndio.
Alafu unaniambia ni eka 12, eka 12 utashindwa kuweka viwanja vya michezo na shule ikakaa. Mipaka ya hii shule iko wapi?
Hii nguzo, hiki shamba kilicholimwa mwisho hapo.
Sasa kama ulijua hiyo mipaka ndio hiyo, kwa nini unasema kuna eka 12?
Tulipofika tuliambiwa, mimi nimefika nimekabidhiwa kwamba eneo lina eka 12, lakini watu walivyokuja kutathmini kwamba eka 12 hazifikii kwa eneo hilo.
Nani wa elimu yuko wapi?
Kwanza tulipopewa ili eneo tulikuja na mtu wa ardhi na mtu wa mazingira. Walivyotathmini kwa mara ya kwanza tuliambiwa ili eneo linatosha kwa sababu kulikuwa na bado maongezi yanaendelea kati ya serikali ya kijiji, serikali ya vijiji pamoja na kata kwamba maeneo yote hayo wananchi wanaozunguka eneo hili wamesharidhia kuliachia. Na mazungumzo hayo bado mwenyekiti wa kijiji na ujenzi unaweza kanisaidia kwa sababu tayari walisha table issue mezani na walishaanza kuzungumza na baadhi ya watu wameshaanza kutoa hela ya awali. Kwa mfano diwani aliyetoa eneo alishalipwa milioni 1, bado anadai hela zingine, na hao wazee anadai kwa ajili ya eneo kwa sababu alishatoa.
Anadai kwa ajili ya nini? Kwa hivyo yeye diwani ametoa eneo liko kwenye maporomoko haya ili kwa ajili ya fidia, alipo fidia. Ametoa kwa kuchangia au ametoa kwa kuuza?
Maki aliuza kwa punguzo la bei. Kutathmini ni mtu wa mazingira ndo alisema eneo linafaa, kwa maana likiwekwa mifereji kule, mfereji mkubwa wa kumwaga maji mwanzo wa eneo na mwisho wa eneo, panaweza pakawa sawa, hapana shida.
Kutoka pako sawa sasa. Mvua moja tu hii. Pako sawa. Bado Januari haijafika, mvua ya pili. Pako sawa hivi?
Lakini kwa swala la mporomoko, tulitembea karibu sehemu kubwa ya hii kata, maeneo mengi yako kwenye milima. Kwa maana hiyo tulikuwa tuna hiyo wazo la kutengeneza mifereji kwa ajili ya kuweza kudrain haya maji yawe yasiyo yanapita kwenye majengo yetu. Hilo nikiri kwamba mpaka sasa hivi hatujalifanya kitu, tushaliwekea mikakati, kuanzia kesho tunaanza kutengeneza mifereji na kufukia pembeni ya majengo ili majengo yetu yaendelee kudumu kwa muda ambao ulitakiwa.
Kwani ni lazima kuwe na fundi mmoja? Sikina kuna mafundi tofauti, si bajeti yake iko inajitegemea. Kwa nini msitafute mtu akachimba kisima chake? Kisima cha maji kwa kulikuwa kuna component ya kuweka kisima cha chini cha maji ama matenki. Kulikuwa kipo au hamna? Sasa kiko wapi? Mimi sijaridhika kwa kweli, nitatuma timu yangu ije kukagua hata thamani ya fedha hizo. Fedha mnaniambia mmebakiza milioni 14 ambazo ndo bado ya milango na nini, bado sijaona. Tarehe 2 inakuja timu yangu hapa, utakuja kuangalia makaratasi yenu. Ukutana na kuna watu wenye nini nini, tusije tukaonana vibao, nitawaleta, nitakuja Tabora. Hayo ndio yangu, na nataka mpaka Jumatatu milango yote imewekwa, taa zote zinawaka, tiles zinamaliziwa huko. Hakuna fundi mmoja kwenye maabara ambayo bado haijakamilika. Na huyo mzabuni, kama mzabuni amechelewesha kazi, mmeshindwa nini kufanya taratibu mpate mtu mwingine mumkate hela yake? Yaani mngesubiri mpaka February ili alete material, na yeye ndo ameshindwa.
Kadri muda ulivyozidi kwenda, mambo mengi ya kushangaza kuhusiana na mradi huu yakaibuka. Pengine hapa ni kutokana na ule usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone. Na hapa mwenyekiti wa kata ya Mwande kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Kawenanke Mahaila Shepa akaamua kupasua jipu mbele ya mkuu wa mkoa.
Ina mambo mengi sana changamoto ya hii sekondari. Kwanza tu diwani mwenyewe alikwepesha.
Hajanishirikisha kabisa kusoma historia ya sekondari hii. Tukasikia tu tayari amesha atenga eneo. Alikuja mbunge akamdanganya mbunge, nimetoa heka 12. Baadaye tena mwalimu msimamizi kwenye kikao cha ODC maendeleo kata akatamka kwamba eneo sio hivyo, ni heka 7 na watu wameshachangishwa asilimia 5 5, 5,000 kila mwananchi. Akalipwa milioni hii, ikabaki milioni ngapi? Akaja tena mkuu wa wilaya na mwenyewe akamdanganya kwamba amejitolea kutoa heka 12, lakini akasema mkuu wa wilaya siku hiyo alikuja tu akapita na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaliua CCM, akasema kwamba mimi alinidanganya amejitolea, kumbe wengine alikuwa hajawashirikisha. Kaanza udanganyifu wa kuona kwamba mimi nimetuma barua, wapimaji wa ardhi walikuja kupima maeneo ya wananchi na sasa hivi bado wanalalamika wamenyang'anywa bila ushirikishwaji. Akasema kwamba mimi nimetoa barua kwa mkurugenzi. Mkurugenzi alipoulizwa akasema kwamba mimi sina taarifa. Sababu hii taarifa hii najua kwamba ni sekondari ya vijiji vingapi. Kwa nini hawajashirikishwa? Kweli mama mkuu wa mkoa hajashirikishwa. Yeye ni mwenyewe tu amejiamulia diwani na watu wachache tu wa kuonana onana tu hivi.
Ujenzi wa shule hii mpya mahali hapa unahusisha vyumba vinne vya madarasa block 2, vyumba vinne vya madarasa na ofisi block 2, jengo la utawala, maabara ya fizikia, maabara ya kemia na biolojia, jengo la tehama, maktaba, matundu 10 ya vyoo vya wasichana, matundu 8 ya vyoo vya wavulana pamoja na kichomea taka. Lakini kutokana na sintofahamu hii iliyoibuka mahali hapa, mkuu wa mkoa anatoa maagizo yanayohitaji utekelezaji wa haraka.
Ili mtu atakayejenga tuweze tukampeleka magereza, kwa sababu hatuwezi tukatumia fedha nyingi kiasi hichi alafu shule isidumu kwa miaka mingi. Na pia ni lazima kabla ya shule kujengwa, kigezo cha wizara eka zisizopungua ngapi? 7 na kuendelea. Mtu asipate kipande chake cha ardhi akasema ninajenga hapa baadaye nitaongeza. Ukikosa kuongeza, majirani wakishindwa kukupa. Hatuwezi kufanya nani, kucheza nani hapa, beti hatubeti hapa. Hii ni uwekezaji ambao unatakiwa uwe makini na tuwe tunajua eka 7 zinatakiwa watoto wawe na maeneo ya viwanja vya mpira. Tunaweza kuongeza mabweni ya watoto, tuna nyumba za walimu. Hatuwezi kusema eti nyumba unapima hapa kipande tu cha kwa ajili ya kujenga shule. Na swala hili la sasa kuangalia hata viongozi wetu wa siasa ndio atoe eneo, lakini ni lazima atoe eneo linalokidhi. Hatuwezi kusema kwamba mtu atakuja kutoa ana eneo lake diwani, basi akatoa anaye eka zake 1.5 eka 2, akatoa baadaye ili awashawishi wenzake. Na wakishindwa kushawishika, hayo ni lazima afuatiwe. Kabla ya kujengwa chochote, wakaguzi waende kukagua eneo linafaa kwa ujenzi. Lakini pili, ni lazima ikidhi viwango vya kuwa na eka 7 na kuendelea. Kinyume cha hapo, hizo fedha zisitumike.
Maagizo na maelekezo haya yanapokelewa na katibu tawala wilaya ya Kaliua Musa Kilakala na kaimu mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Kaliua Emmanuel Kishimbo kwa utekelezaji zaidi.
Tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo na miongozo yako uliyotoa tutahakikisha tunayasimamia kuhakikisha wanafunzi tarehe 8 wanaingia, lakini ile deadline uliyoitoa tarehe 5 kuhakikisha miundombinu, madarasa, viti, meza, maeneo yote yanakamilika ili wanafunzi wetu wanapoingia katika eneo hili basi wakute maeneo ya kushwari. Tunakushukuru sana.
Tunapokea maagizo yako Mheshimiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na uweze kutoa huduma.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.